Mimi nitaongelea mada mbili na nitaiguza kwa dakika kidogo. Mada ya kwanza, watu wetu ambao wamekuja, watu wa Somalia ambao wamekuja Kenya, watu wa kuuza kahawa hapa. Mr. Speaker, kuna point moja. By the time huyu mtu wa Burundi ametoka Burundi akakuja Kenya, jua 10 bob ya Kenya ni 1000 ya Burundi. So watu wanaangalianga currency. Unapata Mkenya anatoka Kenya akienda kufanya kazi Dubai juu ya currency ya pesa. By the time wewe umenunua hapo kahawa ya 10 na mandazi ya 10, hiyo ni kama 5,000 huko. So wakati watu wamekuja kufanya kazi hapa, kuna ile freedom ya kwenda any mahali yenye unaweza enda. Though watu wa Burundi wanakuwa na shida moja.
Ami kinyal ng'ado.
Wale watu wetu ambao wanauza simu ya mkopo. Wale watu wetu ambao wanauza simu ya mkopo, unapata watu wa Burundi hawananga ID ya Kenya. So anakuja kwako anakwambia nisaidie ID yako nichukue simu ya mkopo.
Oh.
By the time umechukua hii simu, jua hizi simu za mkopo ukivukisha boda hazilipwi, zinakuanga free. So watu wetu wa mkopo wanalianga ujue watu wa Burundi. Tafadhali. Ukipea mtu wa Burundi ID yako achukue nao simu ya mkopo, akivuka nao boda hatalipa. Anatumia free.
Magi moko no.
Na hiyo tabia washajua. So mkikuja kuuza kahawa, we uza kahawa. Ukikuja kuchukua simu ya mkopo, unavukisha nao boda, unapea watu wa Kenya vitu gharama, we mtu wa Burundi sasa unafaa kunyang'anywa passport.
Ah, babu babu anatutumianga vibaya, mimi sitaki mambo ya babu.
Mr. Speaker, mimi nikienda kwa mada ya pili. Mapolisi wetu ambayo wako Haiti wanapitia na wanapitia kwa hii gia.
Unasifu Mungu tu hakuna. Unajua itafika mahali hakuna mwenye atakuwa anamuongelea story yake hapo.
Unapata wale mapolisi wameenda pale Haiti, hii bunduki ya AK ama ile ya CZ hii ya Kenya huwezi compare na wale wenye wameenda kupigana nao.
Ah, mimi siwezi sema acha. Mimi niko na namba yake ukimpigia haishi.
Tangu ukoki bunduki yetu usumbuane nayo kupeleka mbele ra ra, wewe umeolewa.
Ah? Ah, sana wewe sana nijua.
Sasa hii Kenya tunataka bunduki digital.
Sababu ananijua.
Bunduki ambayo ukikopa wewe pia unashoot wenye watu wanashoot.
Babu ananijua aje.
Hiyo GPLG ndio sasa hii iletwe Kenya. GPLG.
Wewe Mose, umesema gani?
Unapata hii bunduki ya Kenya, Mr. Speaker, watu wetu wanaumia, training wamepitia vizuri, lakini weapons ya kupigana hatuna Kenya. Zile weapons zenye polisi wetu wako nayo ziko chini ukilinganisha na wale weapons zenye wale watu wengine wako nayo.
Kimoka neno kasake to kama na ane munyalo nego kimoka.
Wale wanatumia hadi magari wenye wanatoa risasi chap chap, inatoka ni raga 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 raga. Mkenya ndiye anasumbua.
Eh, eno
Apeleke bunduki mbele, arudishe nyuma. Saa zingine risasi inaenda kichwa. Atoe abadilishe risasi nyingine, wewe ushaolewa. So, sasa hivi tunaishi kwa maisha ya digital. William Samoei Ruto kama rais ambaye sasa hivi anafanya hadi watu wakufe, juu si ulishampea kura, wakina Uhuru washamuunga mkono, anafanya kazi. Alete bunduki kwa Wakenya, yani alete wapee Wakenya nini? Weapons ambayo Wakenya wakienda kupigana, Wakenya wetu wanasikia vizuri. Ukiona Wakenya wetu ambao wako Somali, wale wa KDF ambao wanapelekwa Somali, vijana wanaumia.
Ah?
Vijana wanaumia. Hii tu ni Kenya yetu, Kenya sisi ni Kenya kikenya.